Waliwaambia siku 5, leo siku ya 7. Leo ameenda kuaga wachezaji, amechukua vilago anaondoka. Kesho atakaa pale anaaga wachezaji anaondoka. Ndio mechi yake ya mwisho. Msidanganywe.
Mfate Kisugu atakuibia siri.
Kama unabisha, mimi hapa nimesema Benchika akimaliza Ramadhani hapa katika nchi ya Tanzania na achana mpira katika nchi hii. Benchika kashaandika barua, kashagombana na viongozi wale, Benchika anaondoka. Kesho anawaga mashabiki pamoja na wachezaji. Wewe hujui sasa uko wapi, mwandishi mkubwa unaniaibisha. Mavala yupo.
Amuone Kisugu.
Si unanielewa mdogo wangu?
Za ndani hizo unatupa.
Za chini ya carpet.
Mimi si niko.
Huyu si ndio mwalimu?
Mimi niko kule najua. Nyie mko mbali, mimi najua. Mpaka leo ambao nataka mpaka leo anaandika barua nani? Sasa umeona barua ameandika leo Azam. Kaandika Kisugu, sasa Kisugu hajua kwa nini anakusoma.
Barua ya Azam kaandika nani?
Kisugu ati kumomba Dube.
Kisugu.
China shida sana.
Na Simba wanawacheka nyinyi, wanasema wamepata timu ngumu sana.
Nani?
Simba wanawacheka nyinyi, wamepata timu ngumu kwenye robo finali.
Simba bana timu ngumu. Sikiliza mdogo wangu. Bahati mbaya una simu kubwa hapa. Ni waandishi kitu kimoja tuapishana na kina Sosi. Sosi nyie hamfanyi utafiti wadogo zangu. Mamelodi sio mkubwa mbele ya Yanga. Mamelodi timu kubwa akikutana na Madunduka. Sio unanielewa? Mamelodi. Leo Mamelodi amecheza mechi 18 una pointi 48, magoli 33, unajua hilo?
Si ajaja.
Yanga mechi 19, pointi 51. Haujui hiyo mdogo wangu?
Wameondoka.
Hao mfanye utafiti. Lakini mdogo zangu, mbona mna changamoto sana?
Ubuntu tunawafunga, pointi 3 tunachukua, nyumbani tunaweza kucheza mapiano na tukirudi huku tunajiandaa na fainali.
Kwa kauli ya rais unaizungumziaje?
Rais sasa alikuwa na mambo yake tu ya mistake hapa madogo madogo, lakini anawaficha wapi kodi, hataki kuwapa watu kuongea sana.
Wana wanasema shughuli yenu imekwisha.
Wajipange na waamue sasa kwamba hii Yanga inaenda kucheza sasa na Ubuntu tarehe 29 ni hii ambayo inapiga 5, inayopiga 6, inayopiga 3, inayopiga 2. Wakipata majibu tukutane tarehe 29 pale kwa Mkapa.
Hawataki uzalendo, mbona mnalazimisha?
Sisi hatuna shida nao kwa sababu wenyewe ndio wanajipendekeza. Unajua sisi baada ya kutangaza tucheza na Mamelodi wenyewe sasa, yani baada ya kuzungumzia ya kwao wameanza kuzungumzia ya kwetu, yani kwamba Yanga Yanga, yani hata tumeshangaa ghafla, yani usimba ule umekufa. Hakuna kitu walichozungumzia zaidi ya mechi yetu tu. Na nina imani kwa mechi hii hapa Tanzania itasimama.
Kwa mechi yao wanaona Al Ahly sio wanamweza kila siku anacheza naye.
Subutu, robo inawaita pale. Robo inawaita.
Inaendelea mwaka robo.
Yani mwaka robo inaendelea pale pale. Yani ilipoishia ndio itakapoanzia. Wajiandae tena kwa mwakani.
Wanasema kwa Yanga gani amfunge Mamelodi? Kwa Yanga gani?
Watulie, kwani tarehe 29 mbali, tarehe 5 mbali, tunaenda South tarehe 2 tunaondoka. Tarehe 29 ni kesho kutwa tu hapa. Baada ya Azam basi ni wakwao. Kwa hiyo waangalie sapila linalochezwa pale kwamba hii Yanga sasa inaenda kucheza hapa. Ni Yanga ipi ambayo tulikuwa tunaidharau, tulikuwa tuipi kiki, tulikuwa tunaizungumzia tu kwamba kinamna yake, lakini ni Yanga ambayo inaenda kuishangaza East Africa, Tanzania nzima. Mama Samia mwenyewe na imani wachezaji wetu wataitwa Ikulu tena.
Unasema?
Atatuita Ikulu tena. Yaani mashabiki na wachezaji na benchi lote la ufundi kwa ujumla, klabu yote itaitwa Ikulu tena. Wajiandae tu, watuandalie misosi misosi mizuri mizuri kwa sababu Ramadhani itakuwa imeisha, kwa lazima imeisha. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kula ubwabwa kwa mama.
Unaambia nini Dube? Aende au abaki?
Sasa Dube hapo ni choice yake, aangalie nifuate maokoto au nifuate kipaji, kwa sababu mimi naamini Dube ana imani ndoto zake zikucheza Yanga.
Sasa mbona Simba wamepeleka kufanyia mbele?
Sisi unajua sisi ni timu kubwa sasa hivi, hatubabaiki na mchezaji. Yaani ule ni mtego kwanza ujue. Kwa sababu watu walikuwa wanasema oh, hii ni kwa sababu labda ya Fei, sijui nini, lakini ukiangalia sasa walioingia mkenge ni watu wawili tu, afu sisi tumekaa pembeni tunawachola. Wakishindwa sisi tunaweka hela mezani tunamchukua Dube wetu.
Shukrani.